Mfanyabiashara maarufu wa uuzaji wa mbwa wa aina mbalimbali anaishi Mushono mkoani Arusha aitwaye Hassan Issa amedai kuwa hatua ya mafanikio yake katika biashara hiyo imekuja baada ya kununua mbwa wa shilingi milioni 18 na kuanza kumzalisha na watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi kuvutiwa na uzao wake. Mfanyabiashara huyo akizungumza na Gadi TV amesema kuwa uwekezaji wake wa mbwa wa gharama kubwa umesaidia kukuza biashara yake kutoka kuuza kitoto cha mbwa chenye umri wa chini ya miezi 5 kwa shilingi 60,000 hadi shilingi milioni 2. Aidha, katika video hii Hassan ameelezea kwa kina namna alivyoanzisha biashara hiyo hadi kufikia alipo na mbwa wake kuhitajika hata nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo pia ameongeza kwa kusema kuwa ufugaji wa mbwa ni muhimu katika maeneo yenye uhitaji wa ulinzi thabiti kutokana na ulinzi wake kuwa wa kweli kwa zaidi ya asilimia 90. Hii ni Gadi TV.
Nimetokea Mwanza nikija kufanya kazi katika kampuni moja inaitwa DKT International mwaka 2018. Nikiwa napita pita njiani nikakutana na mtu anauza mbwa ambaye alikuwa ni mbwa close tunasema. Nikampenda, nikaamua kumchukua, nikamweka nyumbani. Wakati huo nilikuwa nimepanga, nikaamua kufanya kama mlinzi. Lakini baadaye yule mbwa aliingia hit. Rafiki yangu mmoja akaniambia, kwa nini tusianze na kumzalisha? Je, unaweza ukapata chochote kitu? Nikamwambia, huyu mbwa mimi nilimfanya kama rafiki, lakini pia kama mlinzi wangu wa nyumbani, kwa sababu wakati huo nilikuwa peke yangu. Nikampandisha mbwa akaanzalia watoto 6. Wakati huo sijui kuchanja mbwa, sijui chochote. Nikazalisha, nilipoanza kuzalisha mbwa akazaa watoto 6. Baadaye baada ya kuzaa watoto 6 nikapata wateja. Nikaona mbona kama hii inawezekana ni biashara. Tukaendelea hivyo, mwisho wa siku wale mbwa 6 niliwauza, nikanunua mbwa mwingine ambaye alikuwa anaitwa Cray. Nimekaa naye kwa mwaka mmoja, akaanza kumpanda yule jike mwingine ambaye alikuwa mara kwanza. Then after nikaanza kufanya biashara shilingi 70,000, 80,000 nauza papi. Lakini baadaye nikaona mbona kama ni fursa. Kwa nini nisi upgrade? Nilikutana na ndugu zangu wawili, kuna mmoja anaitwa Deluxe Swai na kuna mwingine anaitwa kakangu anaitwa Soroka. Hao ndio ambao mpaka leo hii ndio wanaonipa nguvu ya kufanya hii biashara ya mbwa. Baada ya hapo niliimport mbwa kutoka Serbia, mbwa wawili. Anaitwa mmoja anaitwa Bella, mwingine anaitwa Morris. Nikawafanya wale mbwa wakawa ni biashara. Kila mtu ambaye nilikuwa nikimuelezea hilo wazo alikuwa ananiona kama ni kitu cha kipumbavu. Lakini baadaye niliwazalisha, nikaanza kupiga picha mwenyewe, kuanza kwa post Instagram, nikaona wateja wanakuja. Mwaka 2022 niliamua kuingia serious kabisa na biashara. Nilinunua mbwa takriban mbwa 20. Wengi niliwatoa Kenya. Tuliomaliza hapo nikaanza kuwazalisha, lakini changamoto kubwa ambayo nikutana nayo ilikuwa ni magonjwa. Magonjwa kama pavo ni gonjwa ambalo limenisumbua sana mpaka leo hii nafuga mbwa. Nikaamua nikaona kama nafuga mbwa 30 lakini nazalisha mbwa 5 10 kwa mwaka mzima, why nisipunguze mbwa? After hapo kupunguza mbwa ndo nikaona kwanza matunda ya mbwa, kwa sababu mbwa wengi wakiwa katika wingi wao wanakuwa wame contain magonjwa tofauti tofauti. So nikajikuta punguza mbwa, wabaki wachache, then anza kuwa maintain kwenye usafi wao. So hata kama ulivyoona hapo, ulivyoenda hapo nje, ulikuta mbwa alivyokuwa safi na mazingira yalivyokuwa masafi. So nikaamua kupunguza mbwa, kujiinvest kwenye elimu ya mbwa, lakini pia kupata uzoefu kutoka kwa mabreeders wengine nje ya nchi na ndani ya nchi pia. So far nina soko kubwa la mbwa. Nauza Kongo, nauza Kenya, nauza Burundi, lakini pia kuna wateja ambao ninaendelea kufuatilia. Kuna wateja kama wawili wako Dubai. So ninahitaji kujua jinsi gani naweza ku-export mbwa, kwa sababu kuna sheria na taratibu za nchi ambazo lazima uzifuate. Lakini so far vision yangu ni kusupply mbwa jeshi la polisi iwe ndani ya nchi yetu, lakini pia ni kuangalia worldwide kuweza kuwasupply mbwa hata mabreeders wengine ambao wako nje ya Tanzania. Mbwa thamani ya juu sana nikiwa link kutokea juu kwenda chini Mbwa wa kwanza ni Bono. Bono thamani yake ni kubwa sana. Bei yake ni shilingi milioni 18, nilinunua milioni 18. Then anafuata Kendi, Kendi ni milioni 13. Then ninafuatia Mcheli ambao ni milioni 8, alafu Meli ni milioni 8 pia, lakini Riki pia ni milioni 8. Wote hao nilimport kutoka Poland na Serbia. Ndio.
Familia yako ilipokeaje kwamba unatoa fedha zote hizo kwa ajili ya kununua mbwa?
Hakuna mtu alianza kunielewa. Kwa sababu ukiangalia milioni 18, ni pesa nyingi sana. Lakini nani ambaye anaweza kuelewa milioni 18 unaenda kununua mbwa? Watu wanaanza kununua kiwanja, mtu anaanza kununua gari, kununua labda nyumba, kununua kitu gani. Lakini mtu anawaza hiyo milioni 18 mtu anaenda kununua mbwa. Mbwa akija kafa hapo inakuwaje? Lakini kwa sababu niliamini napenda, niliamini natamani sana kuwa na kitu kizuri na wanishie na watu wengine, niko na hapana, acha ninunue. Lakini kiamini kabisa kuna siku huyo mbwa atakuja kunilipia milioni 18 yangu. Yeah. Nilikuwa nashirikiana naye ni mzee wangu. Alikuwa ananiambia kwanza unadili na mtu ambaye kwanza umfahamu, kwa sababu nilimjua Instagram tu. Lakini umeweza kumwamini na kumtumia mtu pesa nyingi hizo. Najua kuna changamoto zilitokea hapa na pale, lakini niliamini acha ni risk tu. Tuna risk vitu vingapi? Kwa nini si risk? So nilivyo risk, mbwa ametumwa na mbwa akaja. Alhamdulillah.
Ulimtumia shilingi ngapi?
Juma nimetumia milioni 18 zote, milioni 18. Hao mbwa mimi nimewapenda. Yaani sio kitu ambacho kilinipelekea kuwachukua mbwa kwa sababu ya kufanya biashara kubwa sana, hapana. Kwanza mbwa ile outlook yao ukiangalia. Ukiangalia the way walivyo bend, the way wana ile coat, unaona ni mbwa anaokuvutia. Yaani hata ukiangalia ni kama vile kaso, ni kama vile tausi alivyo kwenye garden yako. So ukiwa mchua tausi ukimweka, at least hata kama utoka ofisini na stress zako, at least wale wanakuburudisha. Lakini pia ukiangalia puppy ambao unazaliwa nao mbwa, it's very unique. Yaani unaona kweli ni puppy. Yaani hata mtu akija kuona ile first sight yake anasema huyu puppy namtaka. Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kinaitwa urembo.
Na faida gani za kufuga mbwa?
Faida ya kwanza kufuga mbwa, tukiachana na biashara, mbwa ni companion. Yaani mbwa ni mnyama ambaye anakupa company. Kwa mfano kama mtu anaenda gym, anafanya walking, jogging, anaweza kutembea naye mbwa. Lakini pia mbwa ni ulinzi. Hapa kwangu 24/7 kuna ulinzi wa 100%. Lakini pia mbwa ni ufugaji wa kibiashara. Unaweza kufanya biashara, unaweza kufuga mbwa ukapata pesa. Kwa sababu kama kusikuwa na changamoto, kama changamoto za magonjwa hazipo, na ukishia watu wengi wanakimbilia kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, kufuga nini. Lakini kitu ambacho unaweza kutoa mapema kabisa ni mbwa. Kwa sababu kama mbwa unaweza kuzalisha watoto 10, watoto 5, watoto 6, watoto 4. Kwa mfano mimi price tag yangu ni milioni 2, puppy ni milioni 2. So unaweza kuona kama ukiweza ku
Ukisema puppy unamaanisha?
Nikisema puppy nasema ni mtoto wa mbwa. Ni mtoto wa mbwa na kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 4, miezi 5, huyo ni puppy. So price tag yake ni milioni 2.
Utofauti wako na wafanyabiashara wengine wanaouza mbwa ni
Cha kwanza ambacho nakuguarantee kwangu, unapata product ambayo ni very unique. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kwangu kuna guarantee. Na kuuzia mbwa leo, baada ya mwezi mmoja yule mbwa amekufa, nikapata nikajiridhisha na kucompensate yule mbwa aliyekufa. Kwa sababu I always believe unavonipa pesa kuja kununua mbwa unahitaji furaha. Sasa ile furaha unapoikosa, maana yake inatakiwa mimi nikusaidie kurudisha ile furaha yako. Kurudisha furaha yako ni vipi? Ni kuhakikisha ninakusaidia kupata yule mbwa mwingine. Wateja wangu mimi ni wateja wa aina yoyote. Lakini vision yangu mimi ni siku moja kuja kusupply mbwa polisi. Hiyo ndio vision yangu. Nisha kufanya hivyo miaka miwili iliyopita, niliuzia mbwa polisi mbwa 10. Lakini bado ile vision ya kusupply mbwa polisi bado nahitaji. Bado yani nawaza hilo jambo kuwa kuna siku moja nitakuja kusupply mbwa jeshini. Yeah.
Na kwa nini walikuchagua wewe unadhani?
Kulingana na Na quality ya product ambayo ninayo. Mbwa ambao nao mimi ni very unique. Hata ukiangalia kwenye Instagram page yangu, ukiangalia mwenyewe umefika ukaona, unaona ni mbwa fulani ambao hata ukiwa naye unasema ukweli huyu ni mbwa. Ndio. Mimi leo paka kufika hapa sio ni ujanja wangu, sio eti kama huyu ni Hassan kwa mjanja sana ameweza kutafuta hela akaweza kunini. Pia nakutana na watu ambao ukiwapa vision yako, ukiwapa idea yako unataka kufanya kitu gani, na ukimuelekeza nini ambacho unacho, anaweza kusaidia. Lakini pia uthubutu. Mimi leo ukija kuniambia Hassan, mimi nataka kufuga mbwa, naweza niwekeze taratibu taratibu mpaka nje kuchukua mbwa, inawezekana. Lakini pia tusitegemee sana kuajiliwa. Kuajiliwa pia kuna mwisho wake, unaelewa? Sio cha kufanya tuweze kuanza kidogo kidogo mpaka tutafikia huko tunapotaka. Kwa sababu hata mimi sikufikia hapa nilipofika leo kwa sababu eti na hela nyingi sana, hapana. Ni kwa sababu nilithubutu kwa hicho hata kile kidogo. Local breed. Unaweza kuamini tangia nauza mbwa shilingi 60,000 mpaka leo nauza mbwa milioni 2. It's a big achievement. Yaani ukiangalia nilianza mbwa kuuza milioni 60,000, nikajiona hizo hela save, nimesave, nimesave, mwisho wa siku nimejua kununua mbwa bei hiyo. Sio kwa sababu ni mjanja sana, hapana. Nilikuwa na vision, nilikuwa na nini ambacho nakihitaji. Hicho ndio ambacho kimenisaidia kufika hapa leo.
Kwa yule ambaye atahitaji mbwa sasa anakupataje?
Mimi na Instagram page ambayo inaitwa Hans Dog, lakini pia kuna Hans Dog underscore photos, lakini pia tuna namba yangu ya simu ni 0767 500 795, lakini pia tuna Facebook page ambayo ni Hans Dog pia, lakini pia tuna trend pia tuna page niyo hiyo ni Hans Dog pia. So ukitaka kunipata.